Kwa sasa hali ya usafi ya manispaa yetu ya Morogoro iko juu. Kiwango cha usafi kinafanyika kwa kiwango cha kuridhisha. Tunayo magari ya kusafirisha taka yapatayo 6 na vile vile tunao mtambo ambao unafanya kazi katika dampo letu la kata ya Mafisa. Katika manispaa yetu uzalishaji wa taka kwa siku tunakadiria wastani wa tani 390 na uwezo wetu wa kuziondoa taka kutoka kwenye nyumba za makazi, nyumba za biashara na maeneo ya wazi na barabara zetu tunaondoa wastani wa tani 250. Taka zinazobakia huwa kuna maeneo yale ya pembeni utakuta kuna baadhi wana mashimo, lakini kuna baadhi unakuta zile taka tunazoondoa kuna baadhi zinabaki katika vyombo vya taka. Kwa sasa elimu ya usafi kwa wananchi iko juu. Wananchi walio wengi wameshaelewa umuhimu wa kufanya usafi katika maeneo yao. Utaratibu ambao tumeuweka katika kuwadhibiti watu wanaochafua mazingira, kwanza kabisa tumewahamasisha viongozi wetu wa kata kwenye kata zote kwamba wanapowakamata wachafuzi wa mazingira basi wanatakiwa watoze fine, lakini wale ambao wanaendelea kukaidi basi wawafikishe mahakamani. Lakini vile vile manispaa yetu tuna askari wetu wa mgambo ambao nao wanafanya kazi hiyo. Changamoto ambayo tunayo ni hiyo tu kwamba hatujawa na magari ya kutosha kuhakikisha tunaondoa taka kwa 100%. Lakini changamoto ya pili, tunavyo vikundi vya kijamii ambavyo vinatusaidia katika swala zima la kufanya usafi. Wananchi wetu wengi bado hawalipi zile ada za taka. Sheria yetu ndogo ya halmashauri inazo hizo tozo za taka, na tozo ziko tofauti. Kuna nyumba za kuishi ambazo wanalipa 3,000, lakini kwenye nyumba za biashara huwa viwango viko tofauti. Lakini changamoto nyingine ambayo tunaipata katika swala zima la usafi ni eneo letu la dampo ambako tunatupa takataka. Linatakiwa liwe na mitambo ambayo itafanya zoezi zima la kuchimba mashimo, kugandamiza taka na kuzifukia.